Asante Bwana.
Simba wa Yuda.
Hakuna kama wewe.
You are powerful, Lord.
Oh, yes.
This morning, great God, none like you, Jesus.
Thank you, Lord. Asante Bwana.
You are my Ebenezer. You are my Papa.
Asante Bwana.
You are worthy, Lord. You are my healer.
Asante. Yes.
You are my guider.
Oh.
You are my provider.
Unaweza, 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 unaweza.
You are my maker. Sakataba zete.
You are worthy, Jesus.
Glory unto your name.
You are worthy, Father.
Your name is powerful.
You are worthy, Jesus.
Your name is greater.
You are worthy, Lord.
Greater, Lord, you are.
Unastahili Bwana.
He's the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. He's the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. He's the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. Oh, he's the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. He's the mighty God, the great I am. Hallelujah. Raise your hands. Hallelujah. He's the mighty God, the great, yeah, the great I am. Hallelujah. Oh, he's the mighty God, the great I am. Hallelujah. He's the most high God, the great I am. Hallelujah. Hallelujah. He's the most high God, the great I am. Hallelujah. Hallelujah. He is the mighty God, the great I am.
Hallelujah.
Yeah. He's the mighty God.
Hallelujah. He's the mighty God, the great I am.
He's the mighty God. Yeah, Jesus.
Hallelujah.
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 As you are standing like that, you can take your Bible and open with me in the book of Genesis chapter number 34 from verse 34 from verse 1. Amen. Okay, let's first start from verse chapter 29. Open for me in that verse 30, 32. 29. Are you there? 29, 32. Okay, let me start from 31. And when the Lord saw that Leah was hated, he opened her womb, but Rachel was barren. And Leah conceived and bare a son, and she called his name Reuben. For she said, surely the Lord had looked upon my affliction. Now therefore my husband will love me. And she conceived again and bare a son. And she said, because the Lord had heard that I was hated, he that therefore given me this son also. And she called his name Simeon. And she conceived again and bare a son, and said, now this time will my husband be joined unto me, because I have borne him three sons. And therefore was his name called Levi. And she conceived again and bare a son. And she said, now I will praise the Lord. Therefore she called his name Judah and left bearing. Praise the living God. And when you continue down there, and you will look, she even came again and took her maid in chapter 30. And even she wanted the maid to conceive. Alitaka pia maid wake asalie huyu mzee, akazaa watoto wengine wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na bado mzee bado hakumpenda. Akachukua maid wake akapatia mzee ili mzee azae watoto wengine, labda mzee ampende, lakini bado still mzee hakufanya nini? Hakumpenda. Ukiendelea chini utapata mahali ambapo alikuja akapata mtoto msichana. Leah ndiye alizaa msichana akaitwa Dina. Lakini hata huyo Dina hakuambia kwa Mungu kuhusu chochote, alimwacha tu hivyo. Hao wengine alikuwa anaambia Mungu, maana Mungu umeniona, maana Mungu umefanya nini? Amen. When you go to Genesis now 34 verse 1, the Bible says, and Dinah, the daughter of Leah, which she bare unto Jacob, went out to see the daughters of the land. And when Shechem, the son of Hamor, the Hivite, prince of the country, saw her, he took her and lay with her and defiled her. And his soul clave unto Dinah, the daughter of Jacob, and he loved the damsel and spake kindly unto the damsel. And when Shechem spake to his father Hamor, saying, get me this damsel to my wife. And Jacob heard he had defiled Dinah, his daughter. Now his sons were his with his cattle, and Jacob held his peace until they were come. Chapter 49, from verse 5 to 7. And today I'm going to speak the power of praise. The power of praise to God. Chapter 49, Genesis, this is what the Bible says. From verse 5. Simeon and Levi are brethren, instruments of cruelty are in their habitations. O my soul, come out thou into their secret, unto their assembly. Mine be thou not united, for in their anger they slew a man, and in their self-will they digged down a wall. Cursed be their anger, for it was fierce, and their wrath, for it was cruel. I will divide them in Jacob and scatter them in Israel. Baba, ni asante kwa neno hili. Tunapolisikia neno hili, e Mungu tusaidie. Na Bwana turehemeshe hii neno ingie kwetu ikatusalie mara mia. Asante kwa Yesu, naomba na kuamini. Mtu asema amina. Ambia mtu nguvu katika sifa. Na usonge mbele, usonge mbele. Pita, unakaa huko nyuma, huko kuja kaa huko na chairman bwana. Hapa karibu, kuja kaa hapa. Watu wasonge mbele. Chair lady, move. Move to your position. Position yourself. Kuna viti. Secretary, you need to sit in front here. Vijana, position yourself. Can you appreciate the praise and worship team as they take their seats? Leo ni leo. Leo sauti nimewachomoa sauti kabisa. Aki, tunawapenda sana.
Chukueni nafasi zenu hapo mbele mketi, na kila mtu achukue Bible yake. Vijana wenye mnatoka shule, habari zenu, mko wazima? Ambia mtu nguvu katika ibada. Bible nasema Lea alikuwa mke wa Yakobo, lakini alikuwa ameolewa kwa Yakobo na dada yake. Sasa Yakobo akienda kwa mchomba wake alipenda Raheli. Nataka leo unikubalie kitu, mimi na wewe, na tutakubaliana. Leo ninaongea Kiswahili ile polepole tu. Yakobo alipenda nani? Alipenda Raheli. Lakini kulingana na desturi ya huko kwao, kijana mkubwa ndiye anaoa, ndio kijana mwingine anafuata. Hauwezi ukaoa mbele ya mwenzako ama kuolewa mbele ya mwenzako. Sasa ikawa kwamba alipofika kwa mjomba yake akamwambia, nimeona msichana yako, si nikufanyie kazi. Mjomba yake akasema, huyu utafanya miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Na akafanya kazi kwa miaka 7, lakini hakupewa huyo msichana. Bible inasema sherehe walipofanya usiku, msichana huyo alipewa dada yake mkubwa, na yeye alikuwa amependa mdogo. So ikabadilishwa. Kuna watu hapa vitu zenu huwa zinabadilishwa the last minute. Amefanya kazi ya kuchosha miaka 7, anakuja kubadilishiwa the last minute. Siku ya mwisho ya harusi wanambadilishia, wanampatia mtu mwingine. Kuna watu ndoa zilibadilishwa, kazi ilibadilishwa, maisha ilibadilishwa. Somebody alienda ahead of you na umeifanyia, ilikuwa ni haki yake. Hata kama kulikuwa na hiyo custom, basi angepewa, aambiwe hivi, tunakupatia kaa na yeye, lakini huyu mwingine tunakupea ufanye miaka 7. Alinyimwa, alinyimwa, hawezi mguza. So akaenda extra tena miaka ngapi? 7, ikakuwa 14, ndio akapata huyu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwenye amepata, sema mwenye amepata, kupata mimba ni shida, hawezi akazaa. Na sasa kwa sababu hazai na huyu bado anampenda, mwenye hapendi Mungu akafungua tumbo lake. Umewahi ona watu wenye walikukosea ni kama ndio wanaendelea kufaulu? Yule mwenye hataki, Mungu akafungua nini? Tumbo. Na yule mwenye anapenda, tumbo ikakataa kupata watoto. Na Bible inasema immediately Yakobo alipoenda na huyu, maana Mungu amefungua tumbo yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipata mtoto. Kuna watu hapa ulizaa na mtu na huyo mtu hakupendi. Ni ukweli, iko kwa maandiko. Mimi nakwambia utazalishwa watu 200. Hata apostle akiwa mmoja wao naweza kukusalisha na sikupendi. Juzi nikiwa hapa tukapigia huyo jamaa simu, akaniambia apostle, mpigieko labda atasikia sauti ya mchungaji akuheshimu. Sasa nilikuwa napiga na uoka. Alo, alo, alo nduku. Chue mwenyewe ameokoka. Alo nduku, mtoto huyu. Akaniambia wewe ni pastor. Sasa wewe ni pastor unanilazimishia kitu yenye mimi sitaki. Nimemwambia hata aende auze huyo mtoto ama apeleke children's home. Mimi nimezaa watoto wengi sana, hata huyo sina haja naye. Akaniuliza amesemaje? Nikamwambia amesema ngoja kidogo atapika baadaye. Chu hapa niliona nikisema hello. You can give birth but you are not loved. She gave birth but she was not loved. The Bible says she called the first son and she named Reuben. Akasema maana mume wangu ataona hii aniachilie. Mtoto huyo akakuja na jina. Unajua kuna watoto wengine hawananga majina, si ni kweli? Umaisa mtoto mpaka ukose sijui utamuita nani. Maana wa kwao hawajulikani, hawamtaki. Wewe mwenyewe tena roho imtaki, utampea tu jina yoyote.
Kwetu huko ukizaliwa mwenye ameokotwa kwa njia anaitwanga aje? Na bangala. Yaani wewe ni mtu uliokotwa tu. Sasa una grow tu mtu wa kuokota. Unajua hata kama uliokotwa hivyo, somebody else anaweza kukuokota tu. Power. Akaita Reubeni akasema, Mungu ameona kilio changu, amefungua tumbo, sasa mume wangu atampenda. Bible inasema na mume wake hakumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Akazaa mtoto mwingine akamuita jina Simeoni, akasema Mungu amesikia, labda mume wangu atanipenda. Mume wake hakumpenda. Na huyu mwenye wamependa hazai. Akazaa mtoto mwingine, huyo babu wa Musa anaitwa Lawi, akasema maana nimeona Mungu amesikia kilio changu, Mungu wangu atanihurumia, atanipenda. Bwana hakumpenda. Yakobo bado anakataa tu. Akazaa mtoto mwingine wa nne, akachoka, akamuita Sifa, yani praise, maana yake ni juu. The husband never loved that person. Bible inasema akakataa kuzaa tena. Kuna watu wengine ukiwaambia unaweza pata mtoto mwingine, hey, apostle mbele ya yani hata anaweza enda kufunga, hata anaweza kukukemea. Sababu mwingine aliniuliza, apostle, kama kuna soko niambie. Nikasema sijaona soko bado. Akasema sasa hiyo usiende hapo. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says watoto wakaisha, hakuzaa tena. Sasa akafika mahali akachoka, akasema labda mimi nimekuwa mzee. Akaenda sasa akaambia bwana yake, sasa si unaona maid huyu angali barubaru. Akampatia maid wake, alikuwa anaitwa nani? Bilha. Ni Bilha, si ndio? Akachukua Bilha maid wake, akasema sasa enda na huyu mzee. Tena akazalisha Bilha watoto wangapi? Wawili. Na huyu ndiye analea. Akapenda, akafikiria labda mzee atarudisha upendo. Bible inasema hata hakumpenda tena. Je, utafanyia mwanaume nini ndiye akupende? Juliana. Angalia hizo vitu zenye mama alifanya. Unajua alifanya kitu yenye hata wewe huwezi fanya. Wewe unaweza chukulia mzee wako. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua wapi? Lakini Bible inasema akafika mahali sasa, mahali topic yangu inaanzia pale chapter 34 sasa. Genesis. Pastor, tulikuwa tumesoma Genesis 29 from 30, 31 mpaka 35. From 30 to 35. Alafu tumeruka sasa Genesis 34 from verse 1. Sasa tunakuja, kuna msichana hapo anapatikana. Jina lake anaitwa nani? Anaitwa nani? Msichana Yakobo alikuwa anaitwa nani? Mama unikumbushe, kuna namba, kuna mtu alipata hesabu fulani, sijamtumia pesa, hukunipea hiyo namba. Niliuliza hesabu fulani mlolongo, huyo jamaa akapita. Nitakana nimtumie 200 yake. Sasa Dina alikuwa ni mtoto ambaye amepatikana, lakini sasa mama yake alisema tu acha tu nizae, hata hakumpea jina, hakuongea chochote kuhusu Mungu. Kuna watu hapo wakati ulipatikana hawakuambiako Mungu chochote, wewe walikupata tu na wakararua longi na wakakuweka ndani, ukakaa tu hapo. Hawakukupeleka kanisani, hata hawakuitako pastor akaomba. Yaani wewe ulikuja tu. There are people they came just like that. Yaani mama amechoka. Mama upendo kwa mzee hakuna, amejaribu, amepika mboga ile mzuri hakuna, ametengeneza nini, amemchukulia msichana kutoka azali hakuna. There is spirit of denial that ilikuwa imefuata tu huyu mama. Na yule mwenye hazai amependwa, anaoshwa mpaka miguu, anafanyiwa kila kitu. Sasa alipokuja akazaa mtoto anaitwa Dina, msichana tu, msichana peke yake. Huyo ndio msichana peke yake. Sasa mnasabuanga Yakobo alikuwa na watoto 13, si 12. Sasa huyu msichana hata unaona hata hawamsabui. Maana katika Hiyo Israeli wanadhamini sana mtoto kijana. So alipozaa msichana, hata hakuomba, hata hakusemako praise the Lord. And the Bible said Dinah akagrow into the rejection of her mother. There is something that you can have and you can struggle because of the past people. Then she was just like there. She grew. She never, hakuna mtu anampenda pia. She's just there. The mother was denied the love. The father never accepted the mother. And she grew up seeing the pain of her mother. And Dinah, she felt that something is wrong. And also the boys, they grew up with that bitterness. Kwamba mama yetu hakupendwa ni kwa sababu ya mama mdogo. And they grew up in that pain. Wakawa na hiyo uchungu. Naomba mwaka huu ukiisha, kama kuna uchungu kwa moyo wako, shika tu moyo wako, sema Bwana Yesu, nitakupa sifa. Kila maumivu yaliyo moyoni mwangu nipate kupona kwa jina la Yesu. Ambia Mungu niponye, ponya moyo wangu. Kila machungu yamekaa kwa moyo wangu, Bwana niondolee kwa jina la Yesu. Huyu mama hakusema chochote kwa Dina. Sasa Dina amekuwa msichana mkubwa, ameona sasa hakuna chochote, asipendwi, baba naye hapendi mama. Sasa kitu imeingia kwa Dina. Bible inasema Dina akatoka peke yake, chapter 34, akaanza kuhangaika, akaanza kutembea, na hiyo area wameenda ni wageni. Unajua sometimes nikuja nikaona umeamuka unapata mtoto wako kama ni msichana hata hakuambia ameenda wapi. Sasa inabidi tuende polisi. Tunaenda polisi na Juliana. Sasa Juliana mkasa wa area, tunaanzia kwa Juliana. Sasa tunaenda ati tunatafuta msichana amepotea, na kumbe mtu ameolewa jameni. Ama tunatafuta kijana amepotea, na kumbe kijana amepata mama mwingine, wako huko Doni, wako kwa room ya juu, wanatuonaga tu chini vile tunahangaika. Tunaenda polisi tunatafuta mtu na wako tu juu anatuangalianga tu. Dina akakosa upendo wa uzazi, akaanza kutembea peke yake katika nchi ya ugenini, na akakosa mtu wa kumwelekeza. Baba yake hana haja, because kama ni mtoto msichana kweli anaweza enda kutembea hivyo na vile wanakuanga. Sasa baba yake hakuwa na haja. And when she saw the mother was rejected, sasa akafeel tu anaweza enda peke yake. That's why akakutana na kijana wa mfalme, na yeye pia ana patrol hiyo area. Bible inasema akamshika kwa nguvu. Kuna watu love yao ilitekwa kwa nguvu. Kuna watu ndoa zao zilitekwa kwa nguvu. Kuna watu maisha yao ilitekwa kwa nguvu. Kuna watu vitu zimesaliwa into a painful way. They never wanted it to be, but they were forced in. And because it was forced in, that pain that it was caused also from their parents, it may affect. And the Bible says now, when she grew up, akagrow, akasikia hiyo hali, akihangaika peke yake, akakutana na huyo kijana. And the boy went and locked Dinah. And he came and told the Jacob, niko na msichana yako. Sasa anasema kama msichana akipotea wanaletaka kabarua. Sasa nyinyi mmetafuta mmechoka, ndio unasikia kabarua kanakuja watu na nilikuwa naona kwetu. Unaona watu wanakuja na kapaiskeli hivi. Alafu sasa mimi nina ng'ombe naenda hivi. Anasema hapa ni kwa fulani yeye. Saa hiyo mlitafuta mwezi mbili, hata mlichoka hata tatu. But the Bible says when they came, akasema sasa I want your daughter. I'm talking about how you can break every pain in your life. The Bible says now the boy was good because he was the son of the king. His father was Hamor, and the name of the boy was Shechem. He was a prince. But now in chapter 49, it talks about Laban. Jacob is being blessing the children.
Sasa hao watoto walipotoka huko wakakuja wakaambiwa na baba yao, msichana huyu ni kama bahati imemwangukia. Ambia mtu bahati imemwangukia. Ameolewa na kijana ya mfaa. Sasa sikia, ndugu zake walipokuja, Yakobo akawaambia, unajua mfalme wa hapa kijana yake amechukua dada yenu Dina. Vijana badala wafurahie, wamepata shemeji ni mfalme. Wakasema kwa sababu hao watu ni wengi, wacha tufanye maneno. Ukisoma kitabu chapter 49 verse 5 to 7 inaongelea kuhusu ndugu wawili. Huyu ni mmoja anaitwa Lawi, mahali Musa alizaliwa. Unaona hasira ya Musa vile ilikuwanga inawaka moto. Na huyu mwingine alikuwa anaitwa nani? Simeoni. Wakaenda wakadanganya watu, wakasema endeni mtairiwe, kwa sababu sisi ni watu pia tunatairi. Ndio sababu sasa tukitairi tutakuwa level mo, alafu tuwapee wasichana wenu. Wakangoja hawa watu siku ya kutairiwa, karibu country mzima ama hiyo area, kwa hiyo palace watu wametairiwa wote. Siku ya tatu wakawavamia. Ninasema hivi, kuna watu wakati ambapo wewe umejaribu kutoka kwa umaskini ya familia ya kwenu, kuna watu wa kwenu hawataki, wanakurudisha. Msichana amehangaika, mama yake amekataliwa, ameteseka, ameishi maisha mbaya na rejection, ameenda peke yake kujitafutia, amepata kitu kizuri. Lakini hiyo roho ya kusema hatuwezi tukapata kitu kizuri, ndugu zake wakaanza kuamsha vita. Ninatangaza kama kuna chochote kimetokea kwa familia yako inataka kuaffect maisha yako na mtoto wako, nakataa kwa jina la Yesu. Bible inasema Lawi wakaenda wakaua watu katika nyumba ya Amori, wakaua kina Shekem pia mpaka shemeji yao, wakatoa dada yao Dina. Ni kwa sababu hawakutaka maisha mazuri yenye dada yao alikuwa ameenda kuhangaika peke yake. Hakuna mtu alijaribu kumpeleka, maana aliona machungu, aliona kila mama yake alipitia, akaamua wacha atembee peke yake. Sasa leo amepatikana na bahati, badala wamsaidie kwa maombi, wasaidie kwa furaha, wakaenda tena kuharibu. Yaani kuna watu kazi yao wakati unafanya kitu kizuri watakuja kukiharibu. Kuna wakati watu hawataki wakuone unafaulu. Kuna wakati watu hawataki wakuone ukienda mbali. Watu wa karibu ukisikia unataka kufanya kitu kizuri wanakuja wanakiharibu. Lakini mimi leo hii tunaweka full stop. Ninatangaza kwa jina la Yesu, chochote Bwana alipanga, hata kama watu wa kwenu hawakupata na imekuja kizuri kwako, hiyo tunatangaza kwa jina la Yesu, hakitaharibika, hakitaondoka kwako, hakitachukuliwa. Tunatangaza kwa jina la Yesu. Dina akatolewa pale na alikuwa ameingia katika familia ya kifalme. Yaani umekuja umehustle, umepambana, umepembeza, hakuna mtu alikusaidia mpaka umefika kitu fulani. Alafu tu mtu wa kwenu mkienda matanga anasema hawa wanaringa wanakaa Nairobi, kumpe yako tu 100. 100 badala ya kunywa soda ama nini, hiyo 100 anaamua atembee mguu, lakini 50 ifike kwa nyumba ya mganga. Sema kuanzia leo nikimaliza mwaka huu, yeyote ambaye ananipangia njama mbaya mimi na nyumba yangu na watoto wangu, hiyo roho nakataa kwa jina la Yesu. Nikimaliza mwaka, hakuna uchawi juu yangu, hakuna laana juu yangu. Kila maroho mbaya, piga mikono yako. Watu waliochukua vitu katika mikono yako, watu wanaokuja kinyume na kuzungumza, hawataki ukae katika nyumba ya kifalme, hawataki ukae kama wanawake wengine, hawataki ununuliwe shamba, hawataki ujengewe nyumba, hawataki ukuwe na maisha. Hiyo roho ninakataa. Watu wa kuzuia vitu vizuri kwa jina la Yesu, watu wa kukurudisha nyuma maisha ya kale yenye wazazi wako walipitia, kila machungu come out, kila roho ya mateso tunaikataa kwa jina la Yesu, haitaonekana kwa jina la Yesu. Msichana alikuwa ameamua atembee peke yake ajitafutie, maana hana jina, so alikuwa anaamua atafute jina yake.
Unajua kuna familia jina zao ziliundwa. Kuna familia ukienda saa hii mtu akitaja tu jina fulani, akwambie mimi naitwa Ngina Jomo Kenyatta. Si hiyo jina tayari imejiuza? Si hiyo ni trademark? Na kama wewe ni rafiki wa huyo mtu unasikiaje? Si umaskini imeisha? Mimi nakuuliza wale ambao ni marafiki wa Ngina, hiyo wasichana, kuna umaskini kwao? Kwa sababu gani? Hiyo jina tu. Ndio katika kitabu cha Mithali 6. Mithali 6 inasema heri jina nzuri kuliko manukato. Afadhali jina mzuri. Saa zingine hata ukikosa pesa, chunganga jina. Ambie jirani yako mwangalie, saa zingine chunga jina. Kuna visanga ingine usifanye mbele ya watu, ni jina inaharibika. Kwa sababu tu ya jina unarudi nyuma. Juliana unasema sifanyi. Ningepasua huyu mtu panga katikati, lakini kwa sababu ya jina. Amen. Wamama mupo. Kwa sababu ya jina unaweza pea mzee sumu, atoenge tu mate hapo, lakini kwa sababu ya jina. Wamama, Mungu awabariki sana. Sababu ona mtu anakukombanisha usiku yote na asubuhi anakuambia nipe chai nikunywe. Hey. Na unaamka unampea chai. Aki wa mama, Mungu awapee moyo mkubwa. Na kwa sababu ya hiyo jina, Mungu akumbuke uzao wa tumbo lenu. Yale machozi mumepitia na machungu mumepitia, may the Lord reward you in Jesus name. So Dina akapitia machungu. Sasa ame break the odds mwenyewe kujitafutia jina. Lakini ndugu zake wawili, Lawi babu ya Musa na Asira, wakaenda wakaua watu. Ukitoka kwa familia yenye unajua watu wakikross, kila mtu anaenda kanisa yake. Unaweza enda upate kanisa ingine, unapata mtu anatabiri ati ndugu yako ndio mcha. Sasa unaona kama sasa Juliana ndiye angekuwa hapa, Pastor Milka hakuna. Sasa mimi nakwambia naona huyu Nafula ndio nani? Nakwambia sasa leta kitambaa nyekundu, tunaanika hapa, tunaweka Juliana katikati, tunamkunja. Na hata hakuna. The Bible says those who know their God shall do exploits. Vile umejua Mungu yako, wacha akutendee kwa jina la Yesu. Vile umemjua Mungu wako mwaka huu, akutendee makubwa. Yale watu wamezuia kwamba isifanyike kwako, kwa jina la Yesu Bwana akutendee. Dina akalia kwa sababu alitolewa mahali ambapo alikuwa hajawahi fikiria angekuwa, kwa sababu aliona mama yake vile alikuwa amefanyiwa na huyo mzee, na akataka kuvunja the odds. Yeye mwenyewe kwanza niliwaambia hakuwa na jina. Hao wengine wakizaliwa jina ilikuwa inatajwa. Bwana Yesu asifiwe. Hao wengine jina ilikuwa inatajwa. Mama yake akizaa huyu anasema Mungu atane. Mpaka akazaa wa mwisho akasema hiyo number 4, akasema na huyu nitamsifu Mungu. Wacha vitu zako zenye uko nazo umsifu Mungu. Tell your neighbor, I will praise the Lord. No matter the pain, I will praise the Lord. No matter rejection, I will praise the Lord. No matter delay, I will praise the Lord. No matter bitterness, I will praise the Lord. No matter separation, I will praise the Lord. No matter being mocked, I will praise the Lord. No matter being rejected, I pray that you will praise your God. No matter things are not working, you will praise the Lord. Delaying is not denial. One of these days, God will hear your prayers. God will remember you. God will Remember your children. You have been oppressed enough. You have been set aside enough. You have been delayed enough. But I prophesy in your life, one of these days, your God will remember you. Your God will break the cycles. Your God will bring back every restoration that the enemy had taken away. I declare in the power and the prophetic word of God, something is going to happen in your marriage, in your family line. God is going to cut the chains. Every cycle is going to break down. God is coming with thunder in the name of Jesus. Hallelujah. Something will come. The brothers never knew that this daughter who was rejected shall step her feet in the house of the king. Some of you here, when you continue trusting your God, don't give up. Don't say that because this and that has not happened to me at a point in time. Don't cry. It is just God is preparing you. It is just God preparing your marriage. It's just God preparing your children. Your children who shall be the head and not the tail. The food that you have just been admiring, yes, it has passed you, but it's not dead because it is God who can locate the provision. The provision is located by God himself. Let anything that has been delayed, may the Lord locate you wherever you are. That house, I pray that that house, hiyo nyumba ambayo umeikosa, unaionenga kwa watu wengine kupitia uzao wa watoto wako, natangaza utaipata. Mahali ambapo hujakanyaka na miguu yako, kupitia watoto wako na wewe utakanyaka. Mahali ambapo hujagusa vitu hizi, ninatangaza kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, raise your hand and say, Lord, I am waiting. I am waiting. Those who trust on the Lord, they shall not faint. But the Lord at appointed times is going to make a way where seemeth no way. May the Lord arise. Let the enemy that comes in one direction, in the mighty name of Jesus, depart from your way. Depart in the name of Jesus. Praise the Lord. Piga Yesu makofi mazuri. And that's why we have come to our God. Because no relative will want you to break the cycle. No relative. But your God will appear to you. Praise the living God. When the mother said to the fourth son, and I have given you God, this is the fourth son. Sometimes why are we not getting the answers? It is because we are not giving praises to God, even to the little things He has given us. Mungu usipomshukuru hata kwa hiyo kidogo yenye amekupea, sasa hiyo mingi ndio utapata wapi? Hiyo mingi akikupea sasa anaona huyu hata atanimaliza. Na si kwa kutoa kitu, mwili wako. Your body is the living sacrifice. Say, my Father, I will praise you in the night, in the morning, in the evening. I will praise you. Young men, praise the Lord. Young men, worship the Lord. Young men, give praise to God in the name of Jesus. Can I hear somebody shouting to the Lord? Say, thank you, Jesus. Thank you, my Father. Thank you, thank you, my Savior. Thank you as far as you have brought me. Thank him every morning. Thank him every hour. Thank him every evening. Mshukuruni Bwana, maana fadhili zake ni za milele. Wamama, pigeni nduru na sifa za Bwana na filimbi na vikelekele kwa Mungu, maana yeye hatakuja hajachelewa. Hallelujah. That's why women, why are the women getting so many pressures? Mnakuwa na pressure kwa sababu ukishaelewa maandiko hii, wamama hutasumbuana na mwanaume.
Wale wamama ambao Mungu amewasaidia mko na wazee, wachana na simu ya mzee, toka huko, kwa sababu utakufa mapema. Mimi sitaki kukuzika. Hiyo simu kiingia tu ndani chenye utakutana nacho, utakufa mapema. Na wazee na wao, ukijua uko na bomu kwa simu yako, mbona uiweke hapo, ukuje uue mtu ya wenyewe mapema? Amen. That is a topic for another. May the Lord restore every pain that you have gone. Raise your hand. Let God restore the pain. Whatever has been delayed and taken away, may the Lord restore in Jesus' name. May the Lord restore in Jesus' name. Whatever the enemy has taken away, may the Lord restore. It is the year of restoration in Jesus' name. May the Lord restore. No matter the delay, no matter the rejection, I will praise the Lord. Akamsifu nani? Mungu. Wamama, kama unataka na unajua hawa watoto, huyo mtoto mwenye alisema namsifu Mungu, Yesu alizaliwa kwa nyumba gani? Kwa hiyo watoto alizaliwa kwa nani? Nyumba ya nani? Kwa watoto 12, nyumba gani ilitoa Yesu? Halo? Nyumba gani ilitoa Yesu? Nyumba ya Yuda. Vile alisema tu, I will praise the Lord. Judah means praising. Wale walikuwa hapa asubuhi tulizikwenda. Wale mlichelewa poleni. Leo tulizikwenda. Maana Judah, I will praise the Lord. I will praise the Lord. Shout, I will praise the Lord. No matter the pain, I will praise the Lord. No matter the delay, I will praise the Lord.
Nakwambia leo tulizikwenda. Mpaka leo kama wewe ulikuwa mgonjwa leo, magonjwa imeisha kwa jina la Yesu. Nakwambia ilikuwa fire hapa. Wanao, nilihakikisha wanao tulikuwa tu hapa. Chema, mpaka hata umesikia umekuwa mwepesi. Peter, unasikiaje? Hiyo itakuwa ibada kivyake ka 30 minutes. Pigia hawa ibada. Vile wanalala hapa na wanafanya mambo. Mungu awabariki sana. Ukifika mahali unasikia Roho Mtakatifu. Yeah. May the Lord be praised in your house. May the Lord be praised in your house. May you praise the Lord when you go out and when you come in. In Jesus' name. Today I just wanted to praise the Lord. The Bible says, and the woman said, I have given birth to this young boy, the fourth one. Though my husband has rejected me, but I will praise the Lord. I don't know whom or whom I'm talking to who has been rejected. I don't know the rejection of job, the business, need. But you shall say, I praise the Lord. May you praise the Lord.